Profesa Kishimba ataongea jioni, sijui kama hata kuja kwenye laini hii hii. Muda wetu kidogo huko upande, lakini it's a very serious problem. Jana kuna binti ambaye amenitafuta kwa muda mrefu sana, lakini jana nikaa na nafasi kidogo, nikamwambia basi hebu tuonane. Nimekaa na yule binti masaa mawili, anamwaga machozi tu. Amemaliza Mzumbe miaka 6 iliyopita na kutoka familia maskini, hana pa kwenda, anaona mbele giza, na alikuwaga na mkopo. Ananiambia kuna malimbikizo ya miaka 6 na yale mapasenti na madudu gani. Kwanza hilo lenyewe ni kichwa pasua kichwa, yani hata cha kumadvise unakosa. Hili ni tatizo kubwa jamani, kubwa sana, lakini ni la mfumo wa elimu yetu. Sasa huyu aende wapi? Kozi za Mzumbe zile na vyuo vingine vinafanana tu, kwa sababu hawana element yoyote ya ujasiriamali. Hamna. Katika taifa jirani, kila mfanyakazi au mwananchi anayemaliza pale nchi jirani ile ana element ya kuhaso. Ndio maana kama mnafuatilia vyombo mnaona mahasla wanataka kuchukua nchi pale kabisa. What is hustling? Yaani kila mtu, hata mwenye ajira Kenya, kila mwenye ajira ana kasaidi hustle. Yaani ujasiriamali ni sehemu, uhangaikaji ni sehemu ya maisha yao. Sisi Mtanzania kama mtu ameajiriwa, anachoweza kufanya ni kununua kiwanja basi, viwili vitatu. Kimuuliza wewe maendeleo yako nini? Ah, na viwanja. Hajajenga kwenye hicho kiwanja, hajafanya nini. Ndio Mabula anatukumbusha tulipe viwanja hapa, kichwa kinauma. Hata hivyo vyenyewe kulipia kodi ya ardhi ni pasua kichwa. Sijui nani alituambia kwamba viwanja ndio investment. Lakini kila mtu hapa ana kiwanja, kama huna kanunue leo. Ni eneo linahitaji bunge hili tujadiliane na serikali, tusaidiane. Si tatizo la kumlaumu mtu, kumlaumu serikali au kumlaumu nani. Ni jambo ambalo lazima tulitazame wote, tuone tuna frustrate vijana wanamaliza kwa maelfu, tumewajaza fikra za kwamba kuna ajira mahali. Yaani anawaza kuajiriwa tu, hawazi kwamba anaweza akajihangaisha akaishi, hawazi kwamba na yeye ni employer, anaweza kufika mahali akaajiri wengine na kadhalika. Ndio maana mnaona mjadala wetu kila wakati unaonyesha mtoto wa darasa la 7 anakuwa na nafuu zaidi, kama alivyosema mheshimiwa pale. Yule darasa la 7 haoni kama kinyesi cha ng'ombe ni tatizo, haoni kama kwenda shambani ni jambo geni, haoni kama kusukuma mkokoteni ni tatizo. Yeye ni bodaboda, yeye ni kila kitu, yeye kibarua wa fundi, baadaye anakuwa fundi yeye mwenyewe. Ni mjadala fulani wa wasomi wetu wa kuangalia tunakokwenda, lakini ni changamoto nzuri Dr. Chao umetupatia, wasomi mnavyoona na hali halisi ya mtaa inavyodai, kwa sababu maelfu haya yanayokuja, na kila chuo kinaongeza makozi nini, kila chuo. Hivi chuo cha kilimo SUA, naibu waziri wa kilimo yuko hapa, eti nacho kinafundisha walimu wa sekondari. Hivi what is this? Sifundisheni watu wa kilimo na mnaitwa kabisa chuo cha kilimo. Sasa walimu wa historia, walimu wa jogu wa nini SUA na kadhalika. Yaani imefika mahali, unajua kwa nini wanachukua hizo kozi? Ili wapate hela, kwa sababu idadi ya wanafunzi inakuwa kubwa, ili chuo kiwe na sources of income. Tunapoteza hata direction ya tunakotaka kwenda. Kwa hiyo mjadala huu ni mjadala mpana, tuendelee kuujadili, lakini ni jambo la afya kwa Watanzania. Naamini out of kujadili hivi na hasa hapa bungeni, tutafika mahali ambapo pamoja na serikali yetu tutaona nini cha kufanya. Waheshimiwa, muda wetu mtaona uko hapo ulipofika, lakini niwahakikishie wale wote ambao mmejiandikisha kwamba mtapenda kuongea leo, mtapata nafasi ya kuongea leo. Kwa hiyo endeleeni kujiandaa. Katibu,
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya mipango imemaliza kazi yake kwa muda huu.
bunge linarejea.